Diamond hanizuii mimi kufanya kazi na mtu yoyote, wala hajawahi nizuia mimi. Diamond ni mtu mwelewa sana, he's a businessman, anafanya kazi na watu wengi. Kwa hiyo mimi pia ni businessman, nafanya kazi na watu wengi. So hanizuii kufanya kazi na mtu yoyote, hanizuii kufanya. Mimi nishafanya kazi na wasanii wote, Alikiba nishafanya naye, HarmoniZe nishafanya naye. Hakuna msanii ambaye sifanya naye kazi, labda sijui nani, lakini wasanii wengi nishafanya nao kazi na hakuna msanii ambaye nina beef naye wala nina matatizo naye. Biashara yangu mimi inanihusu mimi, haimhusu mtu, haiingizwi na vita vya mtu mwingine yoyote.
So ni mabifu yao yakae kando when it's come about business.
It's all about business and money, bro. Anytime. Kufika, lakini thank God tumechukua kama kawaida. You know, hits only, so it's always kama watu wanavyojua.
Wakati anatangaza nafasi yako tuzo alikuwa ni Master J, one of the best legend producer Tanzania, na alionyesha kushangilia na kufurahi. Nafikiri jamaa aliyokupokelea alikuwa hadisia jinsi ambavyo alivyokuwa na vibe, akasema, "Zombie, uko wapi mdogo wangu?" Kwako wewe mtu kama Master J, legend producer, kushangilia na kuwa na bashasha kwa kile ambacho umekifanya na kukupa kwamba producer ambaye ameongoza kutoa hit song nyingi sana, kina maana gani?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu Master J tunajua wote mchango wake kwenye industry. So siwezi kumuelezea sana, lakini mchango wake ni mkubwa sana kiasi kwamba yani hatuwezi kureplace kitu ambacho amekifanya. Na Master J amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaonishauri sana, watu ambao wananipa ushauri mara nyingi, wananisihi, wananiambia nifanye kazi, watu ambao wananihamasisha, watu ambao pia wanani-inspire sana. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku tulienda studio kwake, nilikuwa na hizo business, tuliongea vitu vingi sana. So aliniambia vitu vingi sana vya kunijenga. Kwa hiyo napambana kwa sababu nafuata pia njia ambazo wao wamepita. So mi kwangu ni kitu kikubwa na nashukuru sana. Na sisi tutaendelea kuwakilisha vizuri tu. Yeah, man.
Wewe ni moja kati ya producers ambao wanafanya kazi nyingi sana na wasanii wa WCB.
Yeah, man.
Tumeona wao wamepata tuzo nyingi sana, lakini wewe pia umepata tuzo yako.
Yeah.
Hii inakupa tafsiri gani?
Yeah. Tunafanya kazi sana. So we do it, tunafanya kazi sana. Ukiangalia msanii bora Zuchu, wimbo bora, sijui nini, nyimbo zote, sijui collaboration, tongoze zote zimetoka kwenye mikono yangu. So inamaanisha kwamba tunafanya kazi kubwa na watu wanaona. So mimi nadhani ukiwa unafanya kazi kubwa na watu wanaona, kila kitu kinajipa. So thank God, nashukuru kwa sababu kazi tunaifanya na watu wanaikubali na watu wanaona na mapokeo yanaonekana. Yeah.
Sawa. Nikisikiza ngoma za S2KIZZY ni ngoma ambazo zinaendelea kuishi miaka yote. Of course ngoma kama Tetema, kuna muda yaani mpaka unajiuliza hii ngoma ni kama imetoka jana tu, unajua wakati toka 2018 huko. Kwako wewe unapata picha gani maybe kutengeneza kitu ambacho kinadumu, especially ngoma kama Tetema kila siku inazidi kufanya makubwa duniani?
Mimi nani motivate kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi kwa sababu end of the day it's like yule ni mtihani unapopata nyimbo ambayo inakuwa haijawahi tokea East Africa, let's say, au nyimbo kubwa zinafanya vizuri globally, inakuwa ni mtihani wa kuwaza mimi kesho ndafanya kitu gani ili niweze kuwa satisfy watu wapate kitu bora daily daily daily, yani day after day. So ule mtihani pia inanimotivate kwamba kitu ninachokifanya kinaweza kikafanya makubwa au wonders kubwa duniani. Yeah, man.
Nataka nifahamu katika bei mpya ambayo umeitengeneza ku produce ngoma, by the way una deserve kwa sababu inawezekana ukawa ndo producer ambaye kwenye generation ya hivi karibuni una hits nyingi sana.
Nyingi sana na zinakuja nyingi sana, yani zilizotoka ni chache kuliko zile zinazokuja, so watu wawe tayari.
Nataka nifahamu katika bei ambayo umeiweka sasa hivi, hiyo bei pia inawahusu wanafamilia WCB, especially mtu kama Diamond pia?
Mimi ni mtu yote anayefanya biashara hiyo, nadhani yeah, anajua. So hiyo ni bei kwa kila mtu anayefanya kazi na S2KIZZY, haijalishi wewe ni nani ni nani, kila mtu. So na watu wanalipa video milioni 100 bro, milioni 4.5 for audio is nothing, unajua.
Apart from Louis ambaye tuliona muamala ulifanyika mapema kabisa, ni msanii gani mwingine ambaye umefanya naye kwenye bei mpya?
Wote. Kazi unazoziona zinaanza kutoka sasa hivi zote zipo kwenye bei mpya, otherwise nyimbo za zamani, lakini zote nadhani nitakuwa pia naonesha baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kutokana na hizo fedha, sometimes kusaidia watu. Ndio maana mnaona kuna maproject yanafanyika, tunarekodi bure, tunafanya kwa sababu mapato yanaingia. So naweza nikasema ni blessing kwa sababu watu wote tunatamani sanaa yetu ikue, maproducer, production kwa ujumla iwe kubwa, watu walipo hata milioni 10 for one song. So yeah, wasanii wamelipa, wengi wanalipa, na ngoma zote ambazo zinakuja kutoka nadhani zitakuwa kwenye kipimo cha bei hiyo.
Kwa mujibu huo wa kuweka bei ile, ina maana kuna ule ushikaji ambao umeuua, sio kama ile zamani kwamba kuchukuliana poa.
No, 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 no. Ushikaji, ushikaji unakuwepo, isipokuwa biashara na ushikaji inakuwa tofauti.
Hamna ushikaji bila biashara, na ili mshikaji mtu awe mshikaji wako manake inabidi akusupport kwenye biashara yako, so as long as unanisupport, yeah.
Tunafahamu kwamba ex wako pia anafanya muziki sasa hivi.
Man, Tueni ni mshikaji wangu.
Tueni vipi? Okay, akija Tueni pia bei yake ni ile ile.
Yeah, anaweza kulipa. She is so expensive and I respect ka namrespect sana kwa sababu naona anachokifanya nakipenda, ngoma zake kali, ana push. Kwa hiyo moja na mbili za kupush mziki wetu uende mbali ni kushirikiana sisi kwa sisi. So haina haja ya uadui, haina haja ya maneno. As long as tunafanya mziki mzuri. Yeah.
Sorry, S2KIZZY. Maybe litakuwa swali sio zuri, maybe kwa kulishepo. Kuna baadhi ya wasanii maybe wanatamani kufanya kazi na wewe, wakiangalia ukaribu ambao maybe unao na msanii kama Diamond na nini, inakuwa changamoto. Unajua hiyo inatokea kibongobongo, kuna hiyo misingi kwamba ukifanya kazi na mtu fulani basi mtu fulani hauko sawa. Na kwenye interview juzi kati ambayo ulifanya uliweza kuelezea kwamba hujai kusampa binti ya mtu yote, uliweza kuzungumzia hili. Maybe umeandaa misingi labda mizuri hivi sasa, maybe kwa watu ambao wanaamini kwamba upo karibu na Diamond, maybe itakuwa changamoto kwenda kwao kufanya session na nini. Umeandaa utaratibu huo maybe?
No, mimi mtu yote anafanya kazi na mimi as long as it's a business.
Dodesha anaitwa Wazanzibari. Wanaonekana hii shughuli inabidi Wazanzibari tuje sisi na sisi kidogo tupate kuigaiga, maana habari yake nzito. Mwenzangu kaja hapa Steve Nyerere alikuwa anapiga Kiswahili, mimi sasa napiga Kiswahili. Mwanafee, piga bro. Kama nikiwa mwana mpendaye kutoka Zanzibar, lakini nikiwa mwana Afrika, leo napenda kutangaza tuzo za muziki Tanzania. Mwigizaji bora wa kiume wa mwaka. Jamaa anaitwa Mwamba Sholo.
Niseme kidogo. Alo we. Asi mwanangu umemwona chura kitendesi ndani ya dera. Anadesa desa ni mwepesi ndani ya dera. Vadera sio kazi, kazi kuishi. Kwa haraka haraka niseme asante sana ndugu zangu wa Tanzania, kutoka kuwa mtoto wa baba sasa hivi nimekuwa mtoto wa mama, mnajua hilo eh? Na miaka 2 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hii leo ni tuzo kwa miaka tena 2, si ndio hivyo sio? Mama tupo naye, tunaendelea kupiga naye na mama anaifanya kazi siku zote. Hata watoto wa mtaani wananiambia, "Sholo Mwamba, vipi siku hizi ndugu yetu, usalama?" Sio salama jamani. Nipo hapa kwa niaba ya kumwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu, niwaombe ile safu iliyotoka ilikuwa inatupenda sana watoto wa Singeli wa mtaa. Uongo uongo.